Mfano wako pole pole, shika neno. Sasa Mungu yuko mwenyewe juu ya nchi, sawa? Kama Mungu yuko mwenyewe juu ya nchi na amesema katika Mika 1:2-4 kwamba amekuja kuyeyusha vilima na milima mbele yako kama nta. Unanisikia? Naomba unisikilize. Kuna tatizo moja lenyewe watakatifu, naomba leo liishi lilambwe na huu moto. Mara nyingi mtakatifu akiona mwenzake anafanya kosa, badala ya kuendelea na safari anaanza kumwangalia, aidha ataangalia kushoto au kulia au nyuma. Sasa hivi ulishaambiwa hiki ni kipindi cha kulipwa, hiki ni kipindi cha kulipwa. Mungu hana gia ya reverse. Isikilize, Mungu hana gia ya reverse. Kila ikifika alfajiri anapita nyumba kwa nyumba amlipe mmoja mmoja. Sasa nikuulize, akikuta unaangalia nyuma atakulipa? Ngoja kwanza, naomba mnielewe, msiandike, msikie hii utasahau, utaandika baadaye notes za kwako. Sikilizeni, nakuuliza, Mungu yeye yuko hivi na mmeshikana mkono, wewe na yeye mko mmoja. Sasa yeye wakati anatembea mbele, wewe umefika mahali unaanza kuangalia wapi? Kushoto au kulia au nyuma. Wakati huo anafanyaje? Anaendelea. Utapata sana mpa yule ambaye uko naye, ila utaanza kulalamika kwamba upako madhabahuni au kumbe ni wewe umefanyaje, na wamesha kuacha. Manake kesho una kazi ya kukimbia kumfuata, ukikumbuka kwamba ameshafanyaje, ameshaniacha. Sasa wengi mnajisahau kitu hiki kimoja. Musa alipoambiwa panda juu mlimani, uangalie ni kule, ila hutaenda hivi, hakuendelea kusema naye. Katika kitabu cha Hesabu ndiye aliambiwa hivi, lakini kitabu chote cha Kumbukumbu anaendelea kufanyaje? Kusema naye. Lakini alishaambiwa eh? Alishaambiwaje? Sasa wengi umeshaachwa kwa kuangalia wapi? Nyuma. Unafikiri bado uko na Mungu wakati ameshaendelea. Leo msirudie, leo msirudie. Mungu sasa hivi anafanyaje? Analipa, ila anamlipa yule ambaye anatembea naye. Hii tabia ya kusema ngoja nimsaidie, utaweza? Yeye Mungu anafanyaje sasa hivi, eh?
Analipa.
Nauliza huku sauti ya agizo, Mungu anafanyaje sasa hivi? Analipa, ila anamlipa yule ambaye anatembea naye, si anayeangalia huyu anayejisaidia hapa au hapa au nyuma. Mmenisikia leo? Ni tatizo kubwa kubwa. Leo nataka niachilie moto ulambe hiyo tabia sasa hivi ndani yenu, ili msirudie tena. Sasa hivi ni kwenda mbele kwa mbele tupate malipo. Jamani, tumehangaika siku nyingi, ni wakati wa kufanyaje? Wa kulipwa. Si vizuri ulipo mabaya wakati ulishafanya kazi na Mungu huko nyuma, lakini Mungu sasa haangalii, yeye anaangalia leo umesimama wapi, sio jana ulikuwa wapi. Kila mmoja hapa na majira yake ya kulipwa, lakini utembee naye. Si unaamka asubuhi unakuja hapa bure, eh? Usiamkie ibadani bure, ni haki yako kulipwa mema, lakini utembee kuelekea wapi? Mbele. Kuna aliyenisikia? Sasa nataka tusimame tuachilie moto ulambe hiyo tabia. Maneno maneno fulani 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 fulani, hiyo tabia leo ilambwe na moto hapa. Mimi sitaki tabia za kuambiwa fulani kafanya hivi fulani, sitaki hiyo taarifa mimi, sitaki hiyo tabia leo ilambwe na nini? Na moto. Mimi nataka nisikie leo Mungu anasema nini, nilipwe, nikuletee message ya leo, sio ya jana wala ya juzi, ndio nalipwa na wewe upate nini? Malipo. Fulani fulani satalipwa, wewe shida yako nini, eh? Fulani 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 fulani, nenda mbele ulipwe.
Mimi sitaki jamani, sitaki habari za fulani fulani, sitaki kabisa. Leo hiyo tabia ifanyeje? Ilambwe na moto hapa. Na kuhani usije nyumbani kwangu kuniambia habari za kuhani mwingine, sitaki. Sitaki kabisa mimi. Kama unakuja kunisalimia njoo. Lakini habari fulani kazini, fulani kaiba, sitaki hizo habari. Mimi sikuitwa kusikiliza habari chafu. Saizi na mimi nalipwa. Na wewe ulipwe. Mpo? Uko tayari hiyo tabia iungue? Maana hapa mlima wa Ono ilikuwa imejaa. Leo Mungu anailamba kwa moto. Mkiendeleza, afadhali binti yangu umejenga madhabahu. Kwa kweli. Afadhali nimefurahi kweli. Nimefurahi yani. Mmenisikia leo? Ukija tu nyumbani kwako usije kuniambia fulani kazini, fulani kaiba, fulani amekamatwa mjini. Atalipwa. Wewe mwache. Wewe nenda mbele ufanyeje? Ulipwe. Na wewe. Mimi sifanyi kazi wala sihubiri kwa habari za kuambiwa. Never. Never, never, never. Nakwambia si hukumu yoyote kwa habari za kuambiwa. Mimi hapa. Tusingekuwa hapa. Hamtakuja. Sitaki. Sitaki sasa. Sitaki. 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 Ukiona Mungu ameleta jambo lipo. Mnaenda kote huko kwa nini? Kwani kuna siri hapa? Si umpe damu ya Mungu tu ishe. Ha. Jamani. Hapana shida bila sababu. Njoo nikupe damu kama huna ya kwako. Yaani sasa hivi hakuna kuhangaika. Toka, toka, hakuna toka. Sasa hivi si malipo. Yaani mnapata shida bure. Mnapata shida bure. Sasa hivi ni kipindi cha nini? Cha malipo. Mimi nime relax. Sina pressure yoyote. Hamjasikia hivyo? Nimempisha Mungu. Na nyie bwana, na nyie mpishe Mungu mrelax. Haya, sasa tunamwambia Mungu moto ulao arambe hiyo tabia ya watakatifu. Walikuwa wanatembea wakiona naye jisaidia. Fulani anajisaidia hapo, umemwona? Ah, jamani. Fulani anakojua, umemwona? Ah. Please. Uko na Mungu, tembea mbele akulipe. Sawa jamani? Nimekwambia mwezi huu tunafanya maandalizi ya watu wote kuja hapa. Lazima wakute tabia njema, sawa eh? Jamani, sawa? Sio mnafanya kazi kubwa alafu mnaishia kwenda motoni. Ni sawa hiyo jamani? Eh? Sio sawa. Hii sitaki. Hii sitaki kabisa. Haya, washa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya moto ulao. Asubuhi ya leo tunateketeza agano la hasira ya watakatifu ambao wakiona mwovu anafanya kosa wanasimama hapo hapo, kushoto, kulia, nyuma, wanaanza kumwangalia huyo, wanakosa malipo yao. Tabia hiyo tunatuma moto ulao iteketee sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako Natuma moto huu wa Mungu mwenyewe ulambe kila kitu ambacho ni kinyume na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu amekataliwa siku nyingi kuja. Tunasikia kina Bill Gates wako Tanga. Nilikwambia Tanga ni wapi? Umeamini? Umeamini? Bado kwenda Bukoba, bado kwenda Kigoma. Sasa tunatuma huu moto ulambe kila aliye kinyume na nani? Na Mungu Baba, kuwa juu ya nchi, kukusaidia wewe mtakatifu. Kwa hiyo mahubiri mabaya kinyume na Mungu yalambwe, mafundisho mabaya kinyume na Mungu yalambwe. Manake mimi nikianza kuhubiri wengine nasema msimsikilize huyo mpuuzi, mimi sio mpuuzi. Mahubiri ya namna hiyo afanyeje? Yalambwe na moto. Maneno mabaya kinyume na Mungu yalambwe. Mnuko waliomnukisha Mungu nao ulambwe. Mtazamo mbaya kinyume na kanisa, kinyume na Mungu nao ulambwe. Mungu kutambulishwa vibaya ilambwe. Majina mabaya Mungu aliyoitwa nayo yalambwe. Haya, kukataliwa Mungu na wachawi wakakubalika na waganga vilambwe hivyo. Washa. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa.